Na hijab sivyo inavyoeleweka na baadhi ya watu, kile kitambara cha kufunika kichwa kidogo tu vile ambacho akiulizwa sema haki ya Mungu ninavaa, haki ya Mungu ninavaa. Kuvaa hijab shar'i leo ambalo hili jambo limekuwa ni istihzaa, wanawake wawafanyia wenzao wanaojistiri kisawasawa. Mwanamke akavaa jilbab ya kisheria kisawasawa, ukawaona wenzake wamfanyia istihzaa. Lakini kumbukeni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sinfani min ahli nari lam arahuma, kuna aina mbili ya watu wa motoni sijawaona bado. Kisha akataja wanisaun kasiyatun ariyatun, na wanawake ambao wamevaa nguo lakini wako uchi. Kuna baadhi yao mabuibui walioyavaa yahitaji mabuibui, yale mabuibui walioyavaa yahitaji mabuibui juu yake, namna yalivyokuwa hayastiri mwili wake mwanamke. Hawa wanawake nisaun kasiyatun ariyatun mailatun mumilat, katika mwendo wao pia wa kufitinisha wanaume, mpaka Mtume sallam akasifu vichwa vyao na namna wanavyosonga nywele zao, ka asnimatil bukht almaila, kama mfano wa nundu ya ngamia iliyomili. Kisha akasema la yajidna raihata aljanna, hawa hawataipata hata harufu ya pepo. Wala yadkhulnaha, na wala hawataingia peponi.